Hali ya ukimwi katika kaunti ya Machakos, hali tete bado imetanda Meru baada ya watu watatu kuuliwa juma lililopita, huku wengine wakijeruhiwa vibaya kufuatia wizi wa mifugo unaodaiwa kufanywa na wezi wa mifugo katika kaunti ya Meru. Wavamizi hao walivamia maeneo ya Igembe, Tigania na Buuri na kuiba mamia ya mifugo. Usalama sasa umeimarishwa huku operesheni kali ikiendelea kuwatafuta waliofanya mashambulizi hayo. Anatuarifu zaidi mwanahabari wetu Carol Wangari.
Hofu ilitanda kijiji cha Igembe Central. Hii ni baada ya wezi wenye silaha kuvamia wakulima majira ya jioni na kuiba ng'ombe 62, huku watu watatu wakiwemo askari wawili na mfugaji mmoja wakipoteza maisha yao. Mwendo wa saa 1 jioni katika eneo la Tigania ya Mashariki kukatokea shambulio la pili, huku ng'ombe 120 wakiibiwa, ingawa maafisa wa usalama waliweza kurejesha ng'ombe 75. Eneo la Buuri Mashariki pia lilivamiwa ambapo ng'ombe zaidi ya 20 pamoja na mbuzi na kondoo waliibiwa.
Jana tumevamiwa na wezi wa mifugo, wakatuvamia wakachukua mifugo yetu, wakaua watu wetu watatu na wengine kadhaa wamejeruhiwa.
Ya kazi yote ile, wale wanapambana upande wa Igembe Central, wengine wanapambana upande wa Tigania East, majambazi wengine nao walivamia Buuri East.
Maafisa wa serikali wanasema mashambulio hayo yaliyotokea wakati mmoja yaliratibiwa kwa makini mno, huku wakidai huenda baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanashirikiana na wahalifu.
Ningependa kuhakikishia wananchi ya kwamba licha ya uvamizi wa jana na mambo mengi, porojo nyingi, vyombo vya dola vya usalama viko ange, tuko tayari na tutapambana na changamoto yoyote.
Mbunge wa Igembe ya Kati Dan Kiili alilaani mashambulizi hayo huku akimkosoa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kile alichokitaja kuwa ni kupuuzwa kwa maeneo yanayokabiliwa na visa vya ujambazi.
Hatua ya dharura, na tunamwambia Murkomen aache kulala. Kama sasa tunatakana kuwa tunamuona hapa hapa kwetu Igembe akitaka kujua na atie wafanyikazi wake changamoto.
Kwa sasa jamii imehimizwa kufuata maagizo ya serikali ya kufunga mifungo yao kwa makundi, huku maafisa wa usalama wakiendelea kudhibiti hali hiyo.
Itakuwa ni muhimu tuweze kuchunga mifugo tukiwa kwa vikundi pamoja, vikundi ambavyo tunaweza kuweka kifaru na askari ili kulinda wale mifugo.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.